Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Usiku wa jana zilitoka taarifa kumhusu rapper French Montana pamoja na Robbie 49 walipokuwa wakishoot video huko Miami kwenye moja ya restaurant, video kazi yake muziki wao pamoja na timu ya madirectors na watu mbalimbali. Shambulizi la risasi kutokea kwenye eneo hilo na kupelekea watu 10 kujeruhiwa vibaya sana, huku taarifa kumhusisha rapper French Montana kama amejeruhiwa ama la kutokuthibitishwa wazi, licha kwamba mashuhuda wa tukio walisema kwamba French Montana aliondoshwa kwenye tukio hilo mapema kabisa na walinzi kuhakikisha tu anakuwa salama. Sasa wakati uchunguzi ukiendelea, French Montana hakuzungumza lolote kuhusiana na kile ambacho kilitokea, lakini ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi baada ya tukio lile kutokea, watu 10 kujeruhiwa, yani kwenye shambulizi la risasi takriban 10 mpaka 15 kama ambavyo maafisa wa usalama huko Miami walizitoa taarifa hizo. French Montana ameamua kuachia kazi yake mpya. Hii ni single ambayo inaitwa Cowboys ya sita. Unafahamu kuna phase mbalimbali kama msanii Young Lunya anavyoiachia freestyle ya kwanza mpaka ya tatu, ama Young Killer ambavyo wanaachia Sinaga Swaga mpaka phase ya sita. So hii ni Cowboys ya sita. And French Montana kwenye kazi yupo na DJ Drama, Ace Blocky, Max B na Chinks pamoja na D Thang, na hii ni collaboration ya pamoja ambayo imeweza kutoka latest single kabisa katika kipindi ambacho French Montana alikuwa akizungumziwa kuhusiana na lile shambulizi ambalo lilitokea kwenye ufanyikaji ama uandaji wa video ya kazi yake pamoja na Robbie 49. So upande wa comments, mashabiki wameweza kureact na kusema kwamba ni kwa nini katika kipindi hichi ameweza kuachia kazi wakati tayari kwenye kitu ambacho alikuwa anakifanya watu takriban 10 maisha yao yapo hatarini baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa na risasi, na wengine pia wakimshukuru kwa kusema kwamba inaonyesha wazi kwamba yupo salama and that's why kaamua kuiachia kazi, lakini wengine wamesema sio vizuri, ni kama katumia stunt, yani katika kipindi ambacho anazungumziwa ni kuonewa huruma na mashabiki kutaka kujua hali yake inaendeleaje, kuja na kazi yake muziki. So ni kama daraja, yani kwamba maybe kazi ingekuwa na penetration kubwa sana, hasa kwa kuzingatiwa kwenye kipindi kama hiki. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.